Juu ya uwezo wa Bwana. Bwana asifiwe. Katika kila jambo tunafanya ni kwa ajili ya huyu Mungu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha First Chronicles 16:24 inasema, "We declare all the greatness to the Lord na his wonders to the people." Hallelujah. Nani na kitu anaweza declare kwa Bwana? Nani ana wonders anaweza sema Mungu amefanya hivi? Na saa hizo unless hauko hujasimama, unless haujaingia katika nyumba ya Bwana, ndio.
Kazi mingi sana ya kufanya, hata mjengo ambao tunaona. Naomba tukaende mbele za Bwana na ukataje kazi ambazo ziko hapa. Tuko na kazi za kutenda, kazi ya ujenzi, tuko na kazi ya vikundi. Naomba uende mbele za Bwana ukaombe revival ya kanisa katika jina la Yesu. Kumbuka katika mdomo wako, mdomo wako umebeba baraka na mdomo wako pia umebeba laana. Unaweza sema jambo kwa sababu ya kazi ya kanisa hili katika jina la Yesu Kristo. Mungu alitumia Ezekiel na akamwambia Ezekiel, akampeleka katika bonde ya mifupa mikavu, alimpeleka katika bonde ya mifupa mikavu na akamwambia Ezekiel, unaona nini? Unaona nini? Tabiria mifupa hii, tabiria mifupa hii, mifupa hii inaweza kuwa hai tena. Na Ezekiel akatumia mdomo wake. Yes, in the name of Jesus, there is power on the tongue. Katika ulimi kuna nguvu. Unaweza sema jambo na tukaishi. Unaweza sema jambo na tukaendelee. Unaweza sema jambo na kanisa likainuke tena. Unaweza sema jambo na vikundi zikainuke. Tuko na iko vikundi vyote ndani ya kanisa katika jina la Yesu Kristo, na viongozi wote wa vikundi, machairman na the committees wa vikundi, kwa jina la Yesu, wataje mbele za Bwana. Tamka neno, tamka neno, tamka neno katika jina la Yesu. Tamka neno kwa jina la Yesu. There is power in tongue, and whatever you pronounce with your tongue, it shall be in Jesus name. Jitabiria, tabiria neno, tabiria kanisa hili neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka revival, tamka ufufuo. In the mighty name of Jesus, there is power on the blood of Jesus. Kuna nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Tamka uhai, tamka revival. In the mighty name of Jesus, our Lord. Father, we thank you. Father, we worship you, Jesus. We glorify your holy name. Kuna mtu ananena revival ya kanisa. Kanisa likiwa revived, hata sisi maisha yetu iko revived. Kanisa likiendelea, maisha yetu inaendelea. Kanisa likiwa tajiri, washirika ambao wanaabudu kwa lile kanisa, hata wao ni matajiri. Kanisa likiwa na pesa lenyewe, hata washirika ambao ni wa lile kanisa, Mungu anawabariki na pia wao anawainua kwa jina la Yesu Kristo. A revived church, a revived church produced revived members in the name of Jesus. Ombea kanisa, ombea kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Pray for the leadership of the church. Pray for the leadership of the church. Kuna mtu anaomba kwa sababu ya uongozi wa kanisa kwa jina la Yesu Kristo. We bless you, Lord. Tunasema ni asante. Tukiwa tumeinua mikono, ukiwa umeinua mikono yako juu, sababu mikono yako hakuna kitu kingine imeshika, hakuna kitu kingine mikono yako imeshika, kwa hivyo unaweza inua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Lifting up of hands is a symbol of surrender, is a symbol of surrender before God, is a symbol of surrender before God, is a symbol of surrender before God, is a symbol of surrender before God. Kwa jina la Yesu Kristo. Lifting up of hands is a symbol of surrender before God. Narudia hivyo sababu yule mikono yake imekatalia chini, ainue tuwe pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Is a symbol of surrender before God in Jesus name. Na kanisa ambalo lainua mikono yake kwa Bwana, lile kanisa Mungu anashuka na anaabudu pamoja na wao kwa jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, tunabariki jina lako na kulitukuza Bwana. Jehova Mungu wa mabwana, twakuabudu, twakutukuza Mungu. Wa kuabudiwa Baba ni wewe Mungu, wa kutukuzwa na Bwana mabwana. Kama kanisa AIC Juja, twainua mikono yetu Bwana sababu ya kanisa hili. Twaomba revival, ufufuo wa kanisa hili Bwana. Baba, twaomba urejesho unaotoka kwako na kuinua vikundi vyote ndani ya kanisa Bwana, na walimu wote wa vikundi Mungu, na komiti zote za vikundi Bwana, na zinua mikononi mwako mitakatifu katika jina la Yesu Kristo Adonai. Bwana mabwana, fufua vikundi vyote Jehova.
Jehova Jire, Mungu wa mabwana, Mungu wa rehema, turejeshe na ukatushike mkono Mungu. Napoinua CWF kwako mikononi, kikundi cha kina mama Bwana wake wa Kristo, na waleta mikononi mwako mitakatifu. Bwana mabwana, unapojiandaa sababu ya rally yao ambayo iko 20th of this month, Mungu wetu wa mbingu, Bwana mabwana, kuna maandalizi ambayo iko na waombea baraka zako, neema yako na kibali chako Bwana Jehova, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu. Asante Bwana kwa sababu ya kazi zingine zote za kanisa. Mungu wa Bwana, tunaomba katika jina la Yesu ukabariki kanisa hili financially, ukabariki utoaji wetu Bwana, ukamultiply Jehova jile utoaji wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo Adonai. Unamuuliza Ezekiel, mifupa hii inaweza kuwa hai tena? Na Ezekiel anakuambia Baba yetu unajua. Bwana mabwana, tuombea kanisa hili ya kwamba Baba kukawe na multiplication katika jina la Yesu Kristo Bwana, kanisa ambalo liko na mali, washirika wa lile kanisa wako na mali, na hivyo basi Baba ninaomba, maana kisima chetu ndicho hiki Bwana Baba, katika jina la Yesu kikawe Bwana kimejazwa, kikawe Mungu wa mabwana kimejazwa na kushindilia, na kikafurike Bwana mabwana, ili sisi wote Mungu Baba tukabarikiwe pamoja na familia zetu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Twainua mjengo kwako mikononi, mwanzilishi wa kazi yote njema Bwana. Baba wetu utakuja kumalizia. Naleta kazi mikononi mwako mitakatifu. Bwana mabwana, unatujua vizuri na unajua kazi yako Baba. Ukaibariki Mungu wetu wa mbingu. Bariki DCC yetu ya Juja na region yetu ya Ruiru Bwana, na makanisa yetu yote Bwana, na washirika wetu katika makanisa yetu, na wachungaji wetu Bwana, wawajua kwa majina yao. Bwana mabwana, unapokutumikia unajua Mungu wa mabwana mambo ambayo wanapatana nazo, changamoto zao Bwana, ukawakumbuke, ukawasimamishe Bwana, hata familia zao katika jina la Yesu Kristo Adonai. Wewe Mungu wetu wa mbingu ni mwaminifu na hakuna kama Bwana. Tunakuja pamoja Mungu, tuinue nchi yetu ya Kenya kwako mikononi, na serikali yetu Bwana ukaibariki, na uongozi wetu Bwana, tunauombea baraka zako, tunauombea neema yako, tunauitishia fadhili zako. May the Lord come through in the mighty name of Jesus, Lord. For our nation Kenya, we declare and decree that your presence, mighty God, upon nation Kenya will be our portion now, Father, and forevermore. In the name of Jesus, Lord. Bwana wa Bwana ni asante, maana Baba utatubariki Bwana. Kanisa lako nchini mwetu Kenya utalibariki na kulisimamisha vizuri. Baba wetu bariki Bwana. Tunakuaminia watoto wetu shuleni, wale wanangojea mtihani wa mwisho, Mungu wa mabwana, darasa la 3, darasa la 6 na darasa la 9 Bwana, na kidato cha 4, tunawaleta kwako mikononi Mungu Baba, ukawabariki, wape neema ya kutosha Bwana. Baba tubariki na utuinue, na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu wa mbingu ndiposa Bwana tunaomba na hata kuamini. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako bado sijawasikia. Uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu atakuwa ni wa milele na milele. Karibuni katika ibada yetu ya pili. Ibada ya leo ni ya kina mama, kama ilivyo desturi yetu, wiki ya kwanza ni ya kina mama. Na hivyo basi naomba kumpisha mama aliye na program akachukue mic na akaweze kuendelea, na tutabarikiwa na Bwana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyuma hakuna haleluya. Nyuma haleluya. Yes, karibisha aliyo karibu nawe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie asante kwa kuingia katika kisima cha AIC Juja. Kwa maana katika kisima cha Bwana kuna chemichemi za uzima wa ya. Na sema ni asante kwa Mungu kutupatia hii nafasi kama wamama kuliongoza ibada yetu ya siku ya leo.
Ibada ya pili na ya kwanza tumeongozwa na wamama, na nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi, hata kwa uongozi wa kanisa kutupatia sisi wamama kuongoza kanisa na kuongoza ibada siku ya leo. Kuna makanisa wamama hata hawana nafasi ya kupewa waongoze ibada. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Majina ni Jeni Kamolo, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Naenda kumkaribisha aliyo na somo ya kwanza, somo la kwanza. Karibu.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Beatrice Munguti. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Amenihifadhi katika wema wake na niko na kila sababu ya kumshukuru kwa umbali ambao amenifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Somo la kwanza natoka kitabu cha Mwanzo, kifungu cha 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Genesis chapter 11 from verse 1 to 9. Na nitasoma. Natumai sote tuko pale. Nitasoma. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakijenga wanadamu. Mstari wa 6. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Mstari wa 7. Haya na tushike huko tukawachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Mstari wa 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuijenga ule mji. Mstari wa 9 ndio wa mwisho. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Bwana alibariki neno lake.
Naenda kuita Angaza Kwaya nyimbo mbili, Ushindi Kwaya nyimbo mbili, na wakimalizia wamama wote. Angaza, karibuni.
Agizo la Bwana.
Bwana asifiwe. Wanarika, Bwana asifiwe. Wanarika, Bwana asifiwe. Watoto wa Sunday School, Bwana asifiwe. Hapana. Watoto wa Sunday School, Bwana asifiwe. Watoto wa Bwana Yesu, Bwana asifiwe. Jina ni Mrs. Rose Kimeu, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nitaongoza kwa somo la pili, Zaburi 35 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Zaburi 35, 35, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tutasoma pamoja mstari wa kwanza. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upingane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Mstari wa 3. Utoe na mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Mstari wa 5. Wewe kama makapi mbele ya uwepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Mstari wa 7. Maana bila sababu wamenifichia wafu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wafu aliouficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu aanguke ndani yake. Mstari wa 9. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mstari wa 10. Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye? Naam, maskini na muhitaji na mtu amtekaye. Bwana asifiwe.
Tuanze kwa pamoja. Namwamini Bwana. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi,
Na kama uko pale, kama unajua uko na kipawa fulani, amuka utumikie Mungu nayo. Ulimwengu wa shetani haujalala. Juzi niliape ni kwenda kupeleka mgonjwa Gatundu na nilirudi huku kitu saa 9 ya usiku. Huko Gatundu yote, Juja yote, ulikuwa unaona watu tu wako shughuli zao, na sisi Wakristo tumelala. Si ndio? Saa hiyo huwa tumelala. Watu wa boda, si kuna wale wako 24/7. Tuamuke. Tukiambiwa ni kazi ya Bwana, wacheni tumfanyie. Asubuhi hakuna watu wa maombi na kanisa inashikiliwa na maombi. Hiyo huduma ya intercessory imefifia kabisa kwa hii kanisa. Kwa hivyo ukiomba, kumbuka hiyo ministry ya intercessory. Na huduma ingine unasikia uko na wito, wacheni tujitolee tufanyie Mungu kazi. Shetani hajalala, angels wa shetani wako 24/7. Na siku hizi nasikia wamechange tactic. Saa ile tunaamuka kuomba saa 9, wao walikamata siku ikianza saa 6. Kwa hivyo ukimake kuwa uko awake, amuka saa ngapi? Saa 6. Hapo ndio wanakamata anga. Walijua Wakristo sisi masaa yetu ni saa 9, si tunajua hivyo. Ati hiyo ndio masaa kuna breakthrough, lakini wao siku ikianza washaikamata. Kwa hivyo sisi tukiamuka saa 9 already walichukua kile chao na wanatawala. Kwa hivyo tuamkeni katika kazi ya Bwana, na ninataka tu appreciate kuna Asha anakaanga pale nje. Mi hiyo kazi nikipewa hata kama ni ya kulipwa sitafanya. Kukaa pale nje huko ndani kusikia ibada, kuna Asha anakaanga pale na ndiye kuangalia huku nje na kuangalia watoto. Hebu tumshangilie kwa makofi. Kuna hawa vijana wanakuja kupanga hizi vyombo. Nilisema vijana, hawa vijana wanachoka juu wanakuwa tu wawili ama watatu. Kuna Ngari, kuna Ngesa, kuna Makau. Si mnaona kazi ni mingi? Tunaambiwa kazi ni mingi, lakini watenda kazi mavuno ni mengi. Kwa hivyo tunataka vijana wengi kwa hizi vyombo wawasaidie. Unapatanga Ngesa na Ngari ndio wanabeba hizi spika na ndio watakuja kuunganisha. Kwa hivyo wasaidiwe wao kubeba, wao iwe kazi yao ni kuunganisha. Kwa hivyo tuna mwalimu pale, nimeona anacheza gitaa ni kama anapita hata kimango. Si mnamuona vile huwa anaishika? Anasikia ifikiria hata ya kimango. Kimango yesi ikakufikia. Kwa hivyo mwalimu, asante sana kwa hiyo kazi. Na praise and worship na washukuru sana juu mnakujanga hapa mapema. Mungu awabariki na awatende mema. Kwa hivyo tulifunzwa na mwalimu wetu kwa ushirika. Makofi ile tutaenda kupigia hao wote, na makofi ya mwisho tutashangilia Mungu kwa shangwe na nderemo. Haya, tunaweza simama. Tulionyeshwa ni ile ya si tunajua. Mwalimu wako wapi atukumbushe? Next time.
Makanisa na Na baraka zetu. Kwa hivyo naomba tuombe pamoja. Tukishaomba then tutampatia mkono wa kumpa baraka aende shule. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ule uliye. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya Purity Makena ambaye ameitwa na Mungu kwenda kule shule ama Theological College. Kama kanisa Mungu wetu na kama uongozi wa kanisa hili tunamwombea Mungu kamwezeshe. Anaenda pale kusoma kwa ajili ya kuongeza ujuzi na kujua zaidi kuhusu wewe. Ninamwombea Mungu wetu akienda pale kwa muongozo. Kwa kweli pamoja naye pamoja na walimu ambao watamfunza na pia na pamoja wale wanafunzi wengine kwa bariki Baba wa mbinguni. Sisi kama kanisa Mungu wetu tunamtuma akaende pale akasome na arudi, Mungu aendelee na kazi yako Bwana majeshi. Mbariki na kwa Bwana kwa sababu ni Mungu mkuu. Baba ni asante, pokea sifa, pokea na utukufu, maana ni za kustahili. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Basi naomba viongozi wapatie mkono ili kwamba akienda akaende na baraka za kanisa. Anza na chair lady Sunday.
Tupige makofi mazuri. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Wale ambao ni askari, I believe wako hapa. Askari mmoja wao akiguzwa, nasikianga wameongea wote, si ndio? Mwalimu wenzao akiguza wote wanaongea. Kuna cases ambazo zikuwangi ni general. Unajua Bible school, mimi nilikaa Bible school 4 years na especially AIC Bible Colleges. I was in Machakos UBC 4 good years. Bwana asifiwe. There are cases ambazo huwa zinatokea, but moja mambo ambayo tunasikianga ni gumu sana ifanyike in our Bible colleges. Kwa hivyo it's not always the truth Kamami ya kwamba unaweza enda Bible college utoke na mimba. So it's not an all truth all the time, but possibly one case somewhere kuna pastor alitusiana mahali, but not an always a case all the time. So naongea kama pastor sababu I was there. Bwana asifiwe. So that we are not stoned all of us kwa mawe. Si ni sawa sawa? Sio sisi wote tunapigwa, maybe one case somewhere, just one case. Yeah, just one case. Lakini tunashukuru, thank you very much Mzee Kamami. You are a good elder. Asante sana kwa sababu ya kutuweka kwa mwangaza kama kanisa. What is happening. Thank you very much. Fungu lako la kumi ni siri yako. Wapendwa, tuzoee kumtumikia Mungu na mali yetu, sababu katika hayo tunapata baraka za Mwenyezi Mungu. Tuzoee kufanya kazi ya Mungu na mali yetu, na katika hayo tunabarikiwa na Mungu wetu wa mbingu. Hivyo basi Mungu atubariki na neema ya Bwana itutoshe. Kifungu cha Zaburi ya 23 na mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba surely your goodness and love will follow me all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord forever. That was David alipokuwa akiweka nadhiri na Mungu wake kwa sababu ya kukaa katika nyumba ya Bwana milele yote. Bwana asifiwe sana. Basi tushike sadaka zetu na tushukuru Mungu kwa pamoja.
Baba, ni asante katika jina la Yesu Kristo. Umeinuliwa Bwana na umetukuka milele yote. Bwana, rehema mingi ni asante kwa sababu ya kanisa. Bwana mabwana, ni asante kwa sababu ya kila mshirika ndani ya kanisa Bwana. Wapendwa hawa Mungu, wake na waume, Mungu wetu wa mbingu, wamesimama mbele yako, wadogo kwa wakubwa, hata wanarika Bwana, wamesimama mbele yako Mungu wetu katika kutii ya kwamba Mungu wa mabwana ni wewe unabariki, na wameleta kwako ili Bwana mabwana, sawa sawa na maandiko yako matakatifu, kukawe na chakula cha kutosha katika nyumba yako Bwana. Baba, najua ya kwamba tunapopata mingi kwa nyumba yako, nao pia wanazidishiwa, nao pia wanabarikiwa, nao pia wanainuliwa Bwana. Kutana na familia zao Baba wetu, inua biashara zao, onya mwovu shetani Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu wetu wa mbingu wataona furaha baada ya kukutumikia Mungu. Wewe Baba ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama Bwana. Wastahili sifa, wastahili shukurani Bwana, wastahili hata heshima. Zidi kutubariki na kukaa pamoja nasi. Pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu, ndiposa Bwana tunaomba na hata kuamini. Amen. Asante sana, Mungu awabariki Praise and Worship Team. Tupigie Mungu wetu makofi tena kabisa. Asante sana, asante sana. Wapendwa, tupatane katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni ya 11 mstari ule wa kwanza hadi wa 9. Hapo ndipo tunapata neno letu la siku ya leo na tutaweza kubarikiwa na Mungu. Ni Mwanzo 11. Naomba kusoma tukasome pamoja na tutabarikiwa. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji wa mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushike huko, tuwachafulie usemi wao, wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Na mtu aseme amen. Bwana asifiwe kanisa. Uhuru wa Yesu kanisa. Asante sana. Katika maisha wapendwa, kuna mambo ambayo inahitajika maishani mwetu ili watu wa Mungu waweze kuendelea. Na nikisema hivyo, nasema hivyo nikijua kila mtu angependa kuendelea na kufaulu maishani. Lakini kuna mambo ya muhimu katika maisha yetu, mambo ambayo ni ya kufaulu maishani mwetu. Kifungu ambacho tunasoma ni kifungu ambacho kina mambo mengi, na kifungu ambacho kimebeba so many things, so many things katika kifungu hiki. Dhimu ambazo ni za busara, dhimu ambazo ni za himizo, ambapo unaposoma unaelewa na kujifunza mambo mengi. Pendwa Bwana, tunaona ya kwamba watu wa wakati ule walipokaa mahali waliambiana ni vizuri wakajenge mnara na wajijengee mji wao wenyewe. Na ni kwamba walikuwa wanajenga mnara, na mnara huu ulikuwa uende ukaguze mbingu. Ulikuwa ni mnara ulipoenda na ukaguze mbingu. Tunapoenda katika kifungu hiki mpendwa, ningependa ukaone vile nguvu za umoja zinavyoweza fanya kazi, ama vile umoja ulivyo na nguvu, vile umoja ulivyo na nguvu. Umoja haujalishi ni akina nani wamekuja pamoja, hata mapepo wakikuja pamoja wanaweza fanya kazi kubwa ambayo inaleta ushindi kulingana na wao. Na hivyo basi, mpendwa, wa kifungu hiki tunaonyeshwa watu waliona ni kwamba wajenge mnara, na Biblia inasema ya kwamba na hapo ndipo tulipata mji wa Babeli. Mji huu wa Babeli, ama hao watu wanajenga mnara, wanaongozwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Nimrod. Nimrod alikuwa mtoto wake Ham. Ham alikuwa mtoto wake Noa. Kumbuka Noa alikuwa na watoto wake, na mtoto mmoja wa wale ni yule aliona Noa akiwa uchi wakati alikuwa mlevi. Na wakati aliona baba yake akiwa uchi, makosa aliyofanya ni kwenda kuambia ndugu yake ameona baba yake akiwa uchi, na hivyo basi akalaaniwa. Amen. Si uniguzie mwenzako mwambie na usiongelee uchi ya baba yako. Mwambie ni vibaya kuongelea uchi ya baba yako. Wewe nilikwambia ukiona mtu asemi kile kinasemekana unahama. Unatoka tu hapo tu pole pole anakuelewa na anaelewa ni wewe uongei. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na hivyo basi Nimrod ndiye huyu ameenda na ile roho na amewakusanya watu na amewaambia kwamba tujenge mnara tufike kwa Mungu na tujijengee mji wetu. Unaposoma utaelewa ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mstari wa 3, wakaambiana haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Na mstari wa 4 wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake tufike mbinguni.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Wakaambiana ya kwamba na tujijengee mji, tujijengee mji na tukajenge mnara. Bwana asifiwe. Na mnara utakaoenda na ukaguze mbingu. Inaonekana ya kwamba walipokuwa wakiambiana vile watakavyofanya, hawakuconsider ya kwamba Mungu anaweza itwa mahali pale. Na wapendwa, ukiangalia pia mstari wa 4 na wa 5, mstari wa 4 unasema hivi, wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yetu. Amen. Hao watu wanajijengea mji, kila ambacho wanafanya, wanafanya kwa sababu yao, na wanasema ya kwamba tena wajijengee jina. Halo? Tena wajijengee jina.
Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe ya kwamba kwa nini Mungu akiwa mbinguni aliona ya kwamba umoja ya wale watu, maana Mungu hana shida na watu wakiwa na umoja. Mungu anapenda umoja, maana umoja ni nguvu. Bwana asifiwe sana. Na tena mahali ambapo kuna umoja, watu wanaweza fanya mambo mengi makubwa na mazuri. Na hivyo basi Mungu aliona watu ambao wanaendelea vizuri katika umoja wao, lakini Mungu ameona ya kwamba hawa watu wameapiana ya kwamba tujijengeeni mji. Halo? Na tena tujenge mnara uguze mbingu. Bwana asifiwe sana. Ili tujijengee jina letu na tujitafutie jina, na jina letu lisifutike hapa duniani, na tena tusisahaulike. Unapoangalia utaelewa ya kwamba chochote walichokuwa wakifanya walikuwa wanafanya kwa sababu yao wenyewe. Walikuwa wanajitafutia sifa, walikuwa wanajitafutia jina. Na mpendo wa Bwana, nataka uelewe ya kwamba Biblia inasema ya kwamba na Mungu ni Mungu wa wivu. God is a jealous God. Amen. Na ataharibu chochote hata kama ni nini inafanywa ili alinde jina lake. Maana the business of God is to protect his name. Hallelujah. Na ili ajitafutie sifa katika maisha yake. Na hivyo basi mpendwa, ni vizuri kujiuliza katika maisha yako, ni nini hiyo unaendeleza? Ni mnara gani unajenga? What tower are you building? What city are you building? What Babel that you are building? Na hiyo Babelo yako ni gani hiyo unaendeleza ambayo inaweza mfanya Mungu akiwa mbali aone na jambo ambalo linaendelea? Ikawaje hao watu wako na umoja, basi ni jambo halileti sifa kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Na hao watu wakawa na nia moja, na hao watu wakawa na kusudi moja, na hao watu wakaambiana, tunajenga mnara ili tukaguze mbingu. Na wewe sikiza hii, wewe sikiza, ni wewe naambia, sikiza hii. Walipokuwa wakifanya hivyo, mstari wa 5 Biblia inasema ya kwamba na Mungu akaambiana mbinguni, maana hata mbinguni kuna kamati. Halo? Tunapofanya kamati yetu hapa duniani ili nifanye jambo langu ama tufanye jambo letu, basi kuna kamati ya mbinguni ambayo inatazama biashara ya mwanadamu, na mbingu ikaambiana tuteremke sasa, tuende duniani sasa tukaone ni nini mwanadamu anaendeleza. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu ameanza jambo ambalo anafanya kwa sababu yake, jambo ambalo limeguza mbingu, na mbingu sasa lazima ishuke ikaone. Tusome pamoja na wewe mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema ya kwamba kila mstari ule wa 5, mstari ule wa 5, Mwanzo 11 na mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Mungu ameshuka. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna mchungaji anahubiri ili apate sifa na apate jina kwa wanadamu, na anapokuja amekuja ili watu wamtambue. Hapa kuna kiongozi ambaye anafanya jambo lolote ili watu wamuone, naye Mungu akiwa mbinguni anateremka kaona huyo mchungaji ambaye huhubiri AIC Juja ili amuone, na Mungu anakaa mahali aangalie. Biblia inasema ya kwamba alishuka akaona. Guza mtu mwambie alishuka aone. Bwana asifiwe sana. Alishuka, Mungu alishuka juu mbinguni aone ni nini mwanadamu anaendeleza. Sababu mwanadamu amesema ya kwamba na tuujenge mnara ili kwa sababu ya jina letu. Wewe sijui kama umenishika wewe. Na tuujenge, tujijengee mji. Halo, wa matofali na mji ambao tutaweka lami. Unajua wametoka hapo awali, kulikuwa after 100 years before kulikuwa na mvua. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na mvua na hapo awali, na mvua ambayo ilinyesha, na watu waliomaliziwa wakati wa Noa. Noa alitengeneza safina na aliyopaka lami, na hivyo basi kwa sababu ya lami maji haikuingia ndani ya safina. Kwa hivyo basi mvua ilipokuwa ikinyesha Na mvua ilipomaliza wale wengine wenye walikuwa ndani ya safina waliendelea na kuinuliwa. Halo? Maana walifloat kwa maji. Na hivyo basi hao watu ni werevu. Ni werevu sana. Hao watu ni werevu. Waliona vile nyumba ya Noa ilivyowaokoa watu. Kwa hivyo basi wanajenga yao na matofali ili wakiingia ndani kwa ule mnara wao, in case baadaye kunyeshe mvua hawataisha. Wananzela kendi. Bwana asifiwe sana. Wamejipangia, na Mungu hapo awali amesema ya kwamba hatawahi maliza mwanadamu kwa mvua, kwa maji tena. Na hivyo basi kwa Mungu akaona watu ambao wana doubt, akaona watu ambao hawaamini, akaona watu ambao wanataka kukaa on their own. Yaani si tunaweza jijengea mnara wetu tukaange hapo ndani, hata Mungu akimaliza dunia tutakuwa safe. Bwana asifiwe sana. Tutajijengea mahali pa kukaanga, hata kama huko nje kunaweza haribika, we are always safe. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akashuka aone yule mwanadamu anajitafutia sifa. Ukienda katika kitabu cha First John chapter 15, chapter 2 verse 15, Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 15 na kwenda 17, utaelewa ya kwamba kuna mambo ambayo ni ya mwanadamu, na utaelewa ya kwamba katika ile mambo mwanadamu hujitafutia power, mamlaka. Amen. Mwanadamu hujitafutia mamlaka. Angependa sikike ya kwamba I'm the one. Nikikohoa huwa wanaitika, nikiongea wanatii. Amen. Huyo ni mwanadamu. Guza mwambie, guza mtu mwambie huyo ni mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ninye abani nye kusema mimi ndiye mamlaka yote iko kwangu. Praise be to God. Nikikohoa wanatii. Pia mwanadamu hutaka sifa. Fame. Haleluya. Hutaka sifa. Watu wakitembea wanaongea about nani huyo, sifa. Mwanadamu pia hutaka urithi and achievement. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Na hivyo basi Mungu alipoona hao watu wamejiambia kwamba wajenge mji, watengeneze jina yao. Wewe sijui kama ulisikia. Mstari wa 4 wakasema haya. Sikiza verse 4, imebeba mambo yote. Wakasema haya, na tujijengee mji sio ya Mungu, tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Guza mtu mwambie jina, hiyo ni sifa. Guza mtu mwambie hiyo ni sifa. Na mtu aliyetafuta sifa, wapendwa wa Bwana, ni shetani mbinguni. Alipotaka kushindana na Mungu, alikuwa mwalimu wa kwaya mbinguni. Halo? Alikuwa na muhuri, aliimbisha the best choir ever. Ni shetani mbinguni, si hapa dunia, sio yeye, si Juja, mbinguni. Halo? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na akiimbisha huko akataka kufanana na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Luka Mtakatifu 10 na mstari 18 verse 10, Biblia inasema ya kwamba na nikaona shetani akishuka duniani kama umeme akateremshwa duniani. Ni kwa sababu ya kutaka kujiinua. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Na hivyo basi mpendwa, Mungu alipoona ya kwamba hawa watu wanajitafutia sifa, wanajijengea jina sifa, ili tusipatwe kutawanyika usoni pa nchi. Hawakutaka kutawanyika. Elewa hii, elewa hii. Mwanzoni Mungu alikuwa amekusudia mwanadamu atawanyike duniani mzima ili azaane na aijaze dunia. Amen. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu mwanadamu aende dunia mzima na aijaze dunia, na hao wameambiana wakae mahali pamoja na ili wasitawanyike. Na Mungu akaona watu ambao wame rebel, watu ambao wamekaidi neno la Mwenyezi Mungu na usemi wa Mungu, na akashuka akuje aone. Guza mtu mwambie na Mungu akashuka akuje aone. Bwana asifiwe sana. Oh, nemendesi chao. Hello? Oh, nemendesi chao. Praise be to God. Aone wanaendeleza hii ya kujitafutia jina. Praise be to God. Aone wanaendeleza nini? Na hivyo basi mpendo wa Bwana, utaelewa ya kwamba hawa watu, mstari wa 6 nasema namna hivi, Biblia inasema hivi, Bwana akasema, we aliposhuka, Mungu aliposhuka duniani, aliposhuka na akaona. Mstari wa 6 wakaabiana, maana ndani ya Mungu kuna utatu. Wakaabiana. Bwana akasema, Tazama, watu hawa ni taifa moja. Praise be to God. Hawa watu ni kimoja hawa. Hawa watu ni kitu kimoja. Mungu anaambiana hivyo. Na lugha yao ni moja. Praise be to God. Na hayo ndiyo wanaoanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya. The power of unity. Praise be to God. The power of unity. Ni Mungu, ni mbingu imeshuhudia. Hawa watu ni taifa moja. Hawa watu wanaongea lugha moja. Kama walikuwa wanaongea Kikamba, walikuwa wanaongea Kikamba. Halo? Kama ni Kikuyu, ni Kikuyu. Hakuna language. Biblia inasema kwamba waliongea lugha moja. Hapa ni kuambia muongee, mnaweza ongea lugha mingi. Halo? Hebu geukia mwenzako na muongeleshe na lugha ya kwenu. Mgeukie hata kama ni nani. Korogea yeye ya kwenu. We, geukia yeye muongeleshe ya kwenu. Sikia venye utasikia mambo hapo. Hapo utasikia lugha mingi sana. Bwana asifiwe sana. Hapo utasikia lugha mingi. Why? Hiyo ni matokeo ya mwanadamu kufanya vile alivyofanya, akijitafutia jina. Amen. Hakutakuwa na lugha mingi mpaka tunatafuta mkalimani hapa bwana. Hapana, maana ni mwanadamu akijitafutia jina, mwanadamu akijijengea mji wake, mwanadamu akijiinua, yani kujiinua, kujitafutia sifa. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu anawainua wanaonyenyekea. Amen. Na wananyenyekeza wale ambao wanaojiinua, maana Mungu anachukia kiburi. Praise be to God. Hivyo basi wapendwa, katika maisha yetu tufanye nini ili tufaulu maishani mwetu? Ni nini hiyo? What are the secrets of successful life? Mwanarika atafanya nini? Mzee atafanya nini? Mama atafanya nini katika maisha ambayo tunakaa? So that, wapendwa Bwana, we may succeed. Amen. Na jambo lolote, wapendwa Bwana, halitaletea Mungu sifa, haliendi mbali. Bwana asifiwe. Haliendi mbali, maana anything tunafanya, hata ile mambo yetu nyumbani, inafaa kuwa ni ya kumtukuza Mungu. Na jambo la kwanza, wapendwa Bwana, sisi wote ambao tuko hapa najua tunafanya mambo na tutafanya mambo, na kuna mambo itakuja kufanya tukiendelea. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Number one, ni vizuri kuangalia uko na nia gani. Consider your motive. Uko na nia gani? Niko na nia gani? Wako na nia gani? Kwa nini tupewe? Kwa nini tufanye hii? Kwa nini tufanye ile ingine? Tunasifu Mungu. Nia ni nini, wapendwa Bwana? Na hao watu Biblia inasema ya kwamba waliambiana, let us make a city for our own. Haleluya. Na tujitengeneze jina, tujitengenezee jina ili tusiweze kutawanyishwa. Walielewa ya kwamba so long as they are together, so long as they are speaking the same language, so long as they are united, watakaa hivyo na hawawezi wakatawanyika. Bwana asifiwe sana. Na wakaona kweli, na hapo nao shetani akawa ya kwamba basi ule Mungu alinifukuza mbinguni, hapa duniani nimejijengea mahali kwangu, nimeshika wangu hapa, hakuna kutawanyishwa, na tunajenga mnara. Mungu anaonaga akiwa mbali sana, anaonaga akiwa mbali sana. Tunajijengea mnara tufike mahali ambapo Mungu ako. Na mpendwa, ni wapendwa wa Bwana, ni vizuri kila wakati kujiuliza swali hii. Kwa nini? The question why? Kwa nini unafanya hivyo? Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa nini? Motive, nia ni gani? Nia ni gani? Uko na nia gani? Uko na nia gani, mpendwa wa Bwana? Ni nini ilisababisha uvae vile ulivyovaa? Haleluya. Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja huko nyuma, nisalimie na mkono. Haleluya. Amen. Ujiulize kwa nini nilivaa vile nilivaa. Wakati tuna encourage watoto wetu wasome, tunawaambiaga soma zaidi, nataka kukuona kwa TV wewe. Unajua sababu nataka aonekane kwa TV. Naye shetani ako pale na hakika tunamuona kwa TV. Lakini niguzie mwenzako, mwambie Mungu, guza mtu mwambie Mungu kusimamisha mambo ambayo haimtukuzi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Tunaambia watoto soma bidii ni kuona kwa TV siku moja. Naye anasoma kwa bidii na tunamuona kwa Citizen. Si sawa sawa? Tunamuona hapo, lakini ukifuata life after that, life after that, Mungu alileta lugha mingi sababu aliona kiburi ndani ya mwanadamu.
Bwana asifiwe sana. Ni nini yote tunafanya wapendwa? Unajenga Babeli gani? Ni Babeli gani unajenga? Ni mji gani unajenga? Na mji ambao unajenga, je, unamtukuza Mwenyezi Mungu? Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha nivae hata leo nitokelezee wanione. Unavaa kamoja hivyo. Na kweli ukitokelezea unatokelezea sawa sawa. Na ukifika kanisani unakuja hapa mbele tu, hapa hapa mbele. Anataka ufike kama umechelewa na unakanyaga sawa sawa. Amen. Sawa sawa, unakuja tu, unakuja tu. Yes. Haleluya. Na kila mtu na hiyo suit iko sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini by the end of the day, wapendwa Bwana, je, Mungu ametukuzwa? Nia ni gani? Halo, jambo ambalo unafanya nia ni gani? Bwana asifiwe sana. Nilisikia kwaya yetu hawana soloist, mwenye ako hapo ni kama anaenda kando, sauti hashiki vizuri. Yule soloist wa kwaya yetu sauti hashiki nini? Vizuri. Hata akienda unasikia na wewe usikiange nataka niingie hiyo kwaya. Nataka niingie hiyo nini? Niwawekee sauti sawa sawa. Vizuri. Niwawekee sauti sawa sawa. Naye shetani anasikia na Mungu, na siku moja ukiimbisha hapa, Mungu atateremka aone huyo soloist aliingia kwaya, aangalie akiwa mahali. Bwana asifiwe. Atashuka aone nani huyo anaimba, ili aonekane, awanyoroshe mambo. Sifa sio kwa Mungu, lakini yeye aonekane na ajitafutie jina. Nigusie mtu muulize, unajenga mnara gani? Na unajenga wa nini? Bwana asifiwe sana. Ni nini na inform? Ni nini na kufanya? Ni nini? Yaani wewe ulikuja kunyorosha ama ulikuja kwa sababu ya Mungu? Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Mimi naombaga siku moja pastor anipe nafasi nihubiri. Hapo tu nihubiri hivyo tu. Nikushikie kanisa sawa sawa. Amen. Nikushikie kanisa sawa sawa. Nihubiri siku moja. Bwana asifiwe sana. Amen. Brethren na watu wa Mungu, wapendwa wa Bwana, unajenga mnara gani? Na kwa nini unajenga? What motive? Bwana asifiwe sana. Nia yako ni gani? Number 2, brethren na kanisa la Bwana, tunapofanya mambo ili tuweze kusucceed, wapendwa wa Bwana, wacheni tulete Mungu ndani. Involve God in all our endeavors, our undertakings. We should have God at the center. Bwana asifiwe sana. We should have God at the center. My brother, my sister, ni mtoto unapeleka shule. Hello? Wewe ni mtoto unapeleka shule, gusa mtu mwambie weka Mungu katikati. Ni nyumba unajenga, gusa mtu mwambie weka Mungu katikati. Bwana asifiwe sana. Whatever you are doing, my brother, my sister, wacha Mungu awe ndani. Hawa watu walisahau na walikuwa na brand nzuri. We, wacha nikwambie, unaweza kuwa na mipango mizuri, hata ukiongea unasikika na watu unasikika we. Na kama ni mipango ni hiyo hiyo, jamaa ataenda mbali. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa mipango yako, je, Mungu ako ndani? Hao watu hebu sikiza vile wanaongea, na wanaongea na kiburi. Wanaongea na kiburi. Hebu sikiza vile wanavyosema. Wanasema hivi, wakasema, sikiza. Wakasema, mstari wa 3, wakaapiana. Walianza na kuapiana. Yeah? Walianza na kuapiana, wakaapiana. Tufanye. Wakaapiana, mstari wa 3. Haya, na tufanya matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema haya, tujijengee mji. Let us make a city for ourselves. For ourselves. Let us make a city for ourselves. Wacha tujijengee mji. Na wanazidi na kusema ya kwamba na mnara. Na mnara. Tujengee mji na mnara. Na kilele chake ifike wapi? Somebody say mbinguni. Na kilele yake ifike wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na kilele yake ifike mbinguni. Na kilele yake ifike mbinguni. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Amen. Hallelujah. Na kilele yake ifike mbinguni. Hawa ni watu wanataka kuonekana. Ni watu wanatafuta sifa. Ni watu wanataka wajulikane. Lakini ukisikiza hakuna mahali Mungu ako. Mungu hatajwi, na kilele yake ifike mbinguni. Biblia inasema ya kwamba tujifanyie jina. Tuiseovisiesietwa. Amen.
Hiyo ndio lugha walikuwa wanaongea wakati ule kabla Mungu akuje atawanyishe. Twiseuvye syitwa. Tujitengenezee jina. Before Mungu ashuka walikuwa wanaongea hiyo. Tujitengenezee nini? Jina. Amen. Ama Biblia yangu ndio inasema hii, lakini si yangu, ni ile ya kanisa. Tujitengenezee jina. Na wanasema hivi, ili tusipatwe kutawanyika usoni pa nchi. Bwana asifiwe sana. Msalimie jirani yako na mkono, msalimie na mkono, na ushike mkono. Muulize na muangalie kwa macho vizuri. Nikwambia macho ndio mtu. Muulize kile unafanya, unafanya kwa sababu ya nani? Bwana asifiwe sana. Sababu by the end of the day, wapendwa wa Bwana, Mungu anafaa kuwa ndani. Amen. Mungu anafaa kuwa ndani hata kwa kile kitu kidogo sana. Hata katika kuongea kwako mbele ya watu. Unapoongea unafaa kuongea kuleta sifa kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Ukipewa kazi kule kijijini, wapendwa wa Bwana, usiende kutengeneza ili mwenye alikuwa aone wewe hiyo sasa. Do it for God. Bwana asifiwe sana. Do it for God. And so tulete Mungu katikati. These people build a city for themselves, not for God. In total walikataa na wakakanusha mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya hapo awali. Walipojenga mji, wakajenga mnara kwa sababu yao, wajitengenezee jina ya walikuwa self-centered, self-sufficient. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa ingine mahali ambao sio ya AIC. Mzee mmoja akasema nitanunua, najipanga ninunue gari moja hivi. Wewe uza mtu mwambie gari moja hivi tu. Niwe nasimamisha mbele ya pastor hapo mbele. Amen. Brethren, what are you doing? Nini unafanya wapendwa? Kwa nyumba ya Mungu nini unafanya? Unafanya kwa nani? Bwana asifiwe sana. It should be for God's glory. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu anapotukuzwa, wapendwa Bwana, anapotukuzwa Mungu wetu, nasi tunabarikiwa. Where we miss the blessings of God, na kwa nini tunakwama katika maisha yetu? Ni kwa sababu wakati mwingine tunasahau Mungu. Tunasahau Mungu wakati wa kuanza. Ita Mungu ukianza. Ukifanya jambo lolote, ita Mungu. Let God be at the center of everything. Amen. Na Mungu akiwa akihusishwa, Mungu akisifiwa na akihusishwa, naye anafurahia, na anapofurahi anatuma baraka zake. Bwana asifiwe sana. Nia yako ni nini? Nia inafaa ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wapendwa Bwana, na ikiwa kama ni kumtukuza Mwenyezi Mungu, ikiwa ni ya kumsifu Mungu, ikiwa kile unafanya hata kuja kwako kanisani unafanya sababu ya Mungu, utatoka kwako nyumbani mapema uenda wapi? Kanisani. Amen. Ikiwa ni kumtukuza Mungu, amen. If it is for God, you serve God with the whole of your heart. Amen. You serve God the whole of you. You serve God the whole of you. Amen. Bwana asifiwe. The whole of you. If it is for God, you surrender to God. Ambia Mungu, Mungu niko mbele zako Bwana, naomba ukanitumie. Bwana asifiwe. Msalimie mtu na mwambie simama wewe. Simama na Mungu, salimia mtu na mwambie simame, asimame. Inafaa kuwa ni kwa sababu ya Mungu. Inafaa kuwa
Ni kwa sababu ya Mungu. It is for God's glory. Whatever we are doing, jambo lolote twalifanya, inafaa kuwa ni kwa sababu ya Mungu. Nia yangu ni gani? Ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Jambo nalolifanya, ita Mungu, na Mungu akiitwa naye anashuka. Kama ni kusomesha, ita Mungu. Personal development, ita Mungu. For whatever you do, pendwa Bwana, ita Mungu, na Mungu akiitwa anashuka. Otherwise, asipoitwa, ukianza on your own, ili ujitafutie jina na ujijenge wewe mwenyewe, naye anashuka akae mahali aangalie. Nafikiri Mungu akiangalia wana wa Israeli, watu wa Babeli wakijenga, alikuwa anaangalia na hao watu si wajinga. Wanaandia sasa hawa watu si wangejua tu, wangejua tu. Naye Mungu akajua sababu hiyo hawana, akawatumia lugha mingi, wakaanza kuongea na lugha mingi. Ukiitisha nyundo,
Mwingine haelewi the languages waamini. Bwana asifiwe sana. Brethren, Church of God, tuweni watu wa nia nzuri wakati wa kufanya kazi ya Bwana na mambo tunafanya maishani mwetu. Namba 2, tuiteni Mungu kwa mambo yote. Nataka uende mbele za Bwana in 1 or 2 minutes. Usingoje wimbo, ambia Mungu nisaidie katika hii safari Bwana. Nisaidie tu, ambia Mungu tu akusaidie in your family, in your marriage, wakati in parenting tunapolea watoto ya katika jina la Yesu Kristo. Tell God something, tell God, God, Mungu wangu nakuhitaji. Unaenda mbele za Bwana naambia Mungu, Mungu wangu nakuhitaji kwa maisha yangu. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Bwana. Enda mbele za Bwana ambia Mungu ni asante. Nalibariki jina lako Bwana, nalitukuza jina lako Mungu. Baba nasema ni asante Adonai. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako Mungu. Unastahili sifa Baba, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa yote, asante kwa yote. In the mighty name of Jesus.
Twende mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, ambia Mungu nakuhitaji maishani mwangu, Baba yangu nibariki, niwezeshe kwa safari yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Tukiinua mikono yetu mbele za Bwana, tukiinua mikono yetu, ninaamini mikono yako unaweza inua, naamini yako unaweza inua. I believe so in the mighty name of Jesus. Baba, ni asante kwa sababu ya wewe ni mwema, unastahili Bwana sifa zetu Mungu tunakupa wewe. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana limekuja kwetu. Tunaomba Mungu wetu wa mbingu ukaweze kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu, bariki kanisa hili Bwana, bariki kila mmoja wetu Mungu. Tunajua kanisa lako likibarikiwa Bwana, nasi Baba tumebarikiwa Mungu. Bariki maisha yetu, kazi ambazo tunafanya Bwana, biashara zetu Mungu, kule ambapo tumeajiriwa Bwana, tupe afya na uzima na neema yako Baba ikatutoshe katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao ni wagonjwa miongoni mwetu, na neno uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Adonai. Baba, nalibariki jina lako Baba, nalitukuza jina lako Baba, naliheshimu jina lako Bwana. Baba, nasema ni asante kwa yote. Wewe Baba ni mwaminifu Mungu. Kutana na kila moyo Bwana ulionyenyekea mbele zako mchana wa leo. Ukambariki Bwana, ukamuinue na
Baba wetu, ukawatende mema Bwana. Bariki wazee, bariki wanarika Bwana, bariki kina mama, bariki watoto wa Sunday School Jehova. Sisi wote Baba tuko mikononi mwako Mungu, twakuamini kama Mungu wetu Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine shetani aliye muongo weka kiburi ndani ya mioyo yetu Bwana, na tunashindwa Baba kukutumikia. Baba, ondoa kiburi ndani yetu. Baba, ondoa kiburi ndani yetu. Baba, ondoa kiburi ndani yetu. Tupe unyenyekevu Baba, ili Mungu wetu wa mbingu tukakutumikie katika jina la Yesu Kristo Adonai. Na tunapofanya kazi yako Bwana, tukafanye kwa sifa na utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo Bwana mabwana, tuachilie na baraka zako na neema yako ikatutoshe hata maishani mwetu Bwana. Sasa Mungu wetu wa mbingu na hata milele. Kwa Yesu Kristo Bwana Mungu wetu tunaomba na hata kuamini. Amen and amen. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Bwana. Mkono, mwambie surely your goodness and love. Rudia tena, rudia tena, ambia mwenzako, surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Surely your goodness and love will follow me in all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now the grace.